Alivyotuma kimbola kwa mara ya kwanza, binti akakizuia. Huyu mama yeye akawa haelewi chochote kile kinachoendelea. Akaona sio kweli, ilibidi atume kwa mara ya pili. Binti akakizuia pia. Alimaindi kinoma, maana anahitaji amuue mwanamke huyu. Akasogea kwa jazba na kumpiga kombola takatifu, akafa. Binti akawa anashangaa kwa nini mzee afanye jambo kama hili. Yaani kwa nini amuue mke wake tena hadharani kabisa? Kakosewa jambo gani? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Katika kijiji hiki kilikuwa na amani na upendo, ila kwa sasa imeshatoweka, maana kuna huyu jamaa anaitwa Nzee Okoro amekuwa tishio na anaogopeka sana na kila mtu. Wanamsujudia kweli kweli. Kuna binti kajichanganya bana, akampita bila kusujudu. Mwamba Nzee Okoro akamtizama, akaona ni dharau iliyopitiliza, akadai kuwa lazima ampige uchizi, amkomoe kabisa. Kweli aisee, hata hakufika mbali, binti kikamlamba, akarukwa na akili zake aisee. Da, hii noma sana mzee wa kazi. Huyu jamaa huwaga anatega hilizi kwenye mashamba ya watu ili wahusika wakija wafe moja kwa moja. Ila siku ya leo bana, hilizi iliyotegwa imeleta utata sana, maana kuna binti yake aitwaye Oredo huwa hapendezwi sana na anachokifanya baba yake. Hivyo basi kwa siri sana huwaga anaonesha upinzani, huwa anaondoa mitego yote ile ambayo huwaga anaifanya mzee wake. Mzee wake kuja hivi akawa anashangaa sana aisee, hii ni ilizi ambayo kaitega kule mashambani, hasa ameikuta nyumbani kwake. Kichwa kikawaka moto. Akawa anawaza ni nani aliyefanya vitu tofauti na yeye, ila akadai kuwa ipo siku tu atamjua mpinzani wake ni nani. Akiwa kwenye harakati za uchumaji wa dawa, akaja mzee wa kijiji, katumwa na baraza la wazee kuwa kwa vitendo anavyovifanya huyu mshikaji na kuwa tishio kabisa hapa kijijini, hivyo basi kazuiliwa hatoshiriki kwenye sherehe zao za mwaka huu. Mzee Okoro alichukia kinoma ise, maana kwenye hayo masherehe huwa anataka asujudiwe kuliko hata mfalme. Kwa hiyo anaona wazi kabisa heshima yake inaenda kupotezwa. Mzee huyu alimfokea kweli kweli kuwa dogo ni mdogo kabisa, aache habari za kujiinua, anataka aonekane ni mtemi. Sasa hivi hakuna mtu yeyote yule anayemwogopa. Akamtukana kabisa ise, kisha akasepa. Mzee Okoro akapanga jambo baya sana kwa huyu mjumbe, hakika atakiona cha moto. Akamtokea kisha akamjuza kuwa aombe msamaha kwa kauli zake alizozitamka, ila mzee akaleta ubishi tena, akaleta ubishi kama kawaida. Hakuamini kilichomtokea, akapigwa ya kinyumenyume, hiyo inaitwa mzee. Akapigwa busha, akapewa ngili. Ukipiga mluzi mzee wa kazi, imeisha hiyo. Kisha lenyewe likatoweka. Leo mitaa ya hapa Kilingeni kuna mwamba anausaka utajiri kwa hali na mali, anapigwa matibabu ya kutosha. Akaelekezwa kuwa achukue hicho chungu chenye dawa. Mjomba akakichukua. Mzee Okoro akachukua yai, akalifanyia mauchawi pale ya kutosha, akampatia, akampa na masharti ya kufanya ili aweze kuwa tajiri. Hiyo dawa ya kwenye chungu inatakiwa akainywe, na hilo yai inabidi akalizungushe kichwani mara tatu. Hilo zoezi inatakiwa lifanyike kabla ya kumuingilia binti yake mdogo, pamoja na baada ya kumaliza hilo swala inabidi arudie hilo zoezi. Aisee, binti ni mdogo sana, yani hata hajavunja ungo. Mwamba anawaza itakuwaje, yani atawezaje kumuingilia binti yake mdogo? Okoro akamjuza inabidi ayafate hayo masharti, hakuna namna. Pia na wakati anapita njiani inatakiwa hicho chungu akiinue juu, kila mtu akione. Yani hapo ndo dawa zitafanya kazi. Tofauti na hivyo anaweza akakumbwa na jambo baya sana asipofanya hivyo. So unajua tena, maji ukishayavulia nguo inabidi uyaoge, hakuna namna. Kwa uchungu nafsi inauma, sura haina nuru, inabidi aongoze tu njia isee, maana utajiri wenyewe ndo huo sasa. Baada ya muda kupita, kuna mdau anaitwa Okatike katoka kijiji cha jirani, anahitaji uongozi huyu jamaa, yani anataka awe mfalme ajaye. Kwa hiyo kasikia sifa nyingi sana za Nzee Okoro, hivyo basi atatoa vipande vingi sana vya fedha. Hata hivyo, pindi apatapo uongozi Atamwandalia mazaga ya kutosha sana ndugu Nze Okoro mganga wake. Nze Okoro hanaga shida isee, akaanza kumpiga midawa ya kutosha isee, chungu kichwani, kuku mkononi. Tiba ikawa inasindikizwa na bata kwenye mkono wa Nze Okoro. Piga sana na bata la uchawi, kisha akalipachika kwenye hii miti. Akaanza kupewa na masharti kabisa. Huyu mwamba hana shida, yeye akayakubali tu kuwa atafanya hivyo, na akatoa ahadi nyingi sana kuwa pindi atakapofanikiwa atamfanyia Nze Okoro mambo makubwa mno. Akaambiwa apitapo barabarani inabidi kwanza asivae nguo, aende hivyo hivyo na kibukta chake hicho. Halafu hicho chungu cha uchawi inabidi abebe kichwani mpaka huko kwenye hicho kijiji chake. Kwa maana kadi watu watakavyokuwa wanamtizama, basi dawa ndo zitafanya kazi kwa spidi kubwa. Kwa kuwa mwamba ana uchu sana na uongozi, hakujali chochote kile. Weka chungu gani, safari ikaanza. Si unajua tena, aibu yako ndo umaskini wako. Kwa kujiamini zaidi, huyu Mnyamwezi alizidi kukata mitaa. Wambea nao si haba isee, walikuwa wanajuzana tu hizi habari, maana wanaona kabisa hii ni miujiza ya Wagalatia. Nze Okoro kama amependa kitu chako lazima aje aongee na wewe kistaarabu kabisa ili akichukue. Ukileta tu ubishi anakuua. Basi bana, mashamba ya watu waliopata mavuno mengi sana huhitaji kuyachukua. Mtoto wa huyu mzee akawa anashangaa sana. Alipita mitaa ya pale shambani kwao, kakuta kuna watu wanavuna isee. Mzee wake alijua tu kabisa huyo ni Nze Okoro ndiye aliyefanya hivyo, maana alimjulisha kuwa analitaka lile shamba tena kwa nguvu. Basi bana, ni bora tu atulie tu, maana wakianza kufuatilia watakuwa wanakitafuta kifo bila kupenda. Na sio wao tu walioibiwa hayo maeneo yao, ni watu wengi sana. Hata huyu mzee naye pia akawa analalamikia hilo swala. Nze Okoro amekuwa ni tatizo tena ni shida kabisa. Katika hali ya ajabu leo bana, kijiji kimepata neema ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu. Akakutana na Nze Okoro, akaanza kumhoji kaja kufanya nini na kwa nini kashika hicho kitabu. Mzungu akasema, nimekuja eneza neno la Bwana kwa mataifa wapate kumjua Yesu Kristo ni nani. Usinitajie jina hilo bana. Kwanza toka kwenye hichi kijiji changu. Mwamba akatema mikwala mingi sana kwa ndugu mzungu asieneze hicho anachotaka kukieneza. Kwanza anataka ampige ububu. Maskini ese, kimbola kikagoma. Mzungu aitwaye Father Philip akaondoka zake. Okoro akadai kuwa lazima amkomeshe tu huyu mzungu arudi kwao alikotoka. Asa hii hali ya kuwa tishio kwa watu huwa inamuumiza sana mke wake. Akaamua amfungukie ukweli bana kuwa hayupo kama zamani, hakuwaga hivi, ni bora aachane na hayo masuala ya uovu anayoyatenda ili waishi maisha yao ya amani na upendo. Yaani sasa hivi Nze Okoro hayupo romantiki kabisa yani. Pia mke aendapo sokoni huwa anapata sana tabu, maana wauzaji huwaga wanamkataa, wanakataa kumpa mahitaji yake kwa kuwa wanaamini kuwa na yeye pia ni mchawi. Hivyo basi huenda anaweza kaa anatumia chuma urete ili kuweza kusababisha biashara zao ziweze kufeli. Nze Okoro kwa kuwa yeye anaona anayoyatenda ni sahihi kabisa, huwaga atakagi ushauri kutoka kwa mtu yeyote yule. Hivyo basi akamfukuza mke wake atoke zake pale. Binti mara nyingi naye huwa hapendezwi sana na tabia za baba yake, maana muda wote huwa anawaza tu uovu, hana jambo jipya la kuwaza kichwani mwake. Akawa anazivuruga sana swala za baba yake, ili mradi tu asifanikiwe kwa kile anachotaka kukifanya. Entana, entana life, entana, entana life. Oh, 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 go save my soul. Entana, entana life, entana, entana life. Oh, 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 go save my soul. Haya bana, mtumishi kashaanza kazi yake ya kufundisha habari njema za Mungu aliye hai. Maana wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina lake, hakika naye hukaa katikati yao. Hili kusanyiko linaloendelea hapa kinyume na miungu ya Bwana Nze Okoro halitakuja kuleta shida siku moja. Ngoja tuone itakuwaje huko mbele. Yule mwamba ukatike, mambo yake yalitiki bana, ameshakuwa mfalme tayari.
Kaleta na zawadi zake, mbuzi pamoja na miogo ya kutosha kama shukrani tu. Na hakuishia hapo, kabeba na vipande vya fedha, maana hiyo ndo ilikuwaga ahadi yake kuwa akishashinda lazima mganga wake aenjoy. Yeye si kama watu wengine ambao husahau waganga wao. Akadai kuwa akiwanyonya wananchi kwa kadri awezavyo ataleta mafao mengi sana kwa ndugu mganga. Akaaga kisha akasepa. Antena, antena life, antena, antena life. Wakawa wanaimbaimba kile kinyimbo cha antena kwenye hii nyumba ya mganga Nze Okoro. Nze Okoro alimaindi kinoma ise. Akaanza kumgombeza mkewe. Kwa nini amekuwa akimuonya sana ila yeye amekuwa hasikii? Anachukia dini ya yule mzungu kuliko kitu chochote kile. Alafu yeye binafsi anafanya makusudi, anaileta pale nyumbani kwake. Alipompiga kimbola hakikupenya. Mama anatetemeka tu. Mwamba hakuelewaelewa pale, akaondoka. Ila akajiuliza sana, kwa nini hajafanikiwa kumpiga kimbola mke wake? Baada ya muda kupita, Father Phillips akaona aje awatembelee akina Oledo pamoja na mama yake. Akaanza kuomba nao. Ila baada ya maombi kidogo, Oledo akahisi kuna uwepo wa baba yake muda sio mrefu. Kwa hiyo akawa anamjuza mama yake amwambie mtumishi wa Mungu aondoke pale ili asije akaleta mabalaa mengine. Ila mama akawa anazidi kuleta ubishi, maana anahitaji kufundishwa namna ya kuomba, jinsi ya kuikabidhi familia yake kwa Mwenyezi Mungu. Ila Oledo alizidi kumkazia mama yake kwa swala zima la kuondoka kwa mtumishi, maana baba yake anakuja isee. Ghafla Nze Okoro akatua, akaanza kufoka pale isee. Kwa nini wameshupaza shingo zao? Inabidi wasiendelee na hiyo kazi yao, kazi ya kueneza Injili. Huyu mwinjilisti mwenyewe kajificha na Biblia yake pale chini. Akawaamuru waondoke na wasipate kurudi tena pale. Pindi awaonapo kwa mara nyingine atawaua. Inabidi kistaarabu kabisa waondoke zao. Kesi ikabaki kwa mwanamama. Akapiga magoti. Mzee akamtoa Oledo pale, akadai kuwa huyu hana kosa lolote, ila huyu mwanamke ndo analeta shida. Akawa anajitetea tu pale. Kwa roho tu fulani ya huruma likaamua limruhusu aondoke zake, ila yeye akabaki na mwanaye mpendwa Oledo. Akamjuza kuwa asizingatie kabisa yale mafundisho ya yule mzungu, maana yatenda kinyume sana na miungu yake. Haya bana, mida ya usiku mwingi vimbola vikaanza kuandaliwa ili vikamkute yule mtumishi wa Mungu Mr. Mzungu Man apigwe upofu na yule mwinjilisti wake awe bubu, wawe vichaa kabisa. Ila kila akijitahidi afanye mafeke che, vimbola vikawa haviendi. Kumbe binti yake Oledo ndo anazuia michongo ili yule mtumishi asife. Hata ilivyofika asubuhi na mapema, Nze Okoro akaendelea kuloga kweli kweli ili mtumishi wa Mungu akumbwe na maafa mazito. Ili kuhusiana na lile swala la kutangaza neno la Bwana liishie hapo hapo kabisa. Akaanza kuimaindi sana miungu yake, kwa nini swala lake halitimii? Miungu ikasema mtu anayezuia mipango yake anatokea hapa hapa kwenye nyumba yake. Hapo ndo akazidi kuchanganyikiwa, haelewi ni nani aliyemsaliti kati yake, kati ya mke wake au mtoto wake. Haya bana, huyu mzee wa Busha aliyepigwa ngili kali, kutembea halitete, hali imekuwa ngumu sana, anapata shida na madogo ya hapa mitaani anapiga sana miruzi, kende zinawaka moto mzee. Anaomba misamaha apate kufunguliwa hiki kifungo. Anaahidi kuwa atafunga mdomo wake, hatolopoka kitu chochote kile, na anaahidi kuwa atakuwa chawa wake. Nze Okoro akamkazia bana, akamwambia hapo mpaka kifo kitakapomkumba, hakuna namna yoyote ile ya kufanya ili apone. Akiwa anaelekea nyumbani kwake, ghafla akatokewa na Oledo. Oledo ana roho ya kipekee sana, ana huruma na watu, pia hapendezwi na kile ambacho anakifanya baba yake. Akamtoa ule uchawi wote aliokuwa amepigwa. Hey, imerudi tena mjukuu wangu. Akaambiwa kuwa aende nyumbani akatulie tu. Mzee akawa amini aisee kama yuko fiti karikiti. Mida ya usiku mwingi, mawazo ni mengi sana, anajiuliza bila majibu.
Ni nani anayetokea kwenye familia yake anayetenda miujiza? Kuhusu Oredo hana hofu naye, kwa sababu ni mtoto mdogo sana na anajua kuwa hawezi akafanya kitu chochote kile. Ila kuhusu mke wake huenda labda, maana anaonesha dalili nyingi sana za upinzani kwa upande wake. Oredo anaendelea tu kumchemsha akili baba yake, akazima taa. Kugeuka hamna mtu. Akaamua tu aiwashe ili aendelee na michongo yake mingine. Yaani hii michezo haielewi kabisa isee. Yaani hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na nchi. Haleluya. Amen. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu kabisa, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkubwa kuliko hivi vimiungu vidogo vidogo hivi, vivi vimiungu sanamu. Hey, mzee wa miungu ya sanamu mwenyewe akatokea. Mwinjilisti akajificha kwa mchungaji aisee. Noma sana hii. Kikubwa mwamba hataki waendelee na mahubiri yao. Yeye anataka azidi kuwa mkubwa na kuheshimika kwa watu wote pale kijijini. Sasa wanavyokuwa wanawafundisha watu juu ya hii imani mpya, anaogopa utawala wake utaisha. Akatema biti nyingi sana pale, kisha akatoweka. Yule binti kichaa wa mwanzo kaletwa kilingeni na mama yake. Mama anataka binti yake aweze kupona, maana anateseka sana. Alafu ukizingatia bado ni mtoto mdogo, inatakiwa aolewe na nini, si unajua tena. Ila Nze Okoro akagoma kuwa hawezi akamtibu, kwa kuwa binti alionyesha dharau sana, tena dharau kubwa. Kwa hiyo watoke zao, waondoke tu pale. Sasa kimaajabu tu alipofika mitaa ya hapa, mauchawi yote akamtoka. Akawa anajishangaa kafikaje pale kilingeni. Fahamu zimemrejea binti. Alipomcheki Nze Okoro, mbio zikaanza kuhusika. Nze Okoro naye akawa anashangaa, he, miungu yake imekuwaje kuwaje? Yaani kimefanyika kitu gani mpaka binti apone? Akawa haelewi aisee kwa hii miujiza. Mida ya usiku mwingi, mke wa mganga mchawi kabisa akawa anaomba kweli kweli, anaifunika nyumba yake na wanafamilia wake wote kwa damu ya Yesu Kristo. Anakuja baba wa kaya, anashangaa maombi analindima kwenye nyumba yake. Emkaa kimya wewe mende wa kijani, kuja hapa kwanza. Kiufupi hizi tabia za kuombaomba kwenye hii nyumba yake hazitaki. Na kwa nini kila akimwambia huyu mwanamke amekuwa ni mbishi haelewi? Akajaribu kujitetea pale, ila wapi mzee. Akaambiwa kuwa dawa yake iko motoni na chemka, kwa hiyo akae mkao wa kula. Basi bana, akamfata mzungu anayeleta imani ambayo inaenda kinyume na yeye. Leo anataka apambane naye. Kila akijaribu mzee, hola. Bible ina nguvu sana kuliko yeye. Ila akazidi kuwa mbishi kinoma. Kila akituma kimbola, Bible inapangua tu. Unajua mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, hawezi akaniacha mimi mja wake niweze kuteketea. Kwa hiyo hata usipopenda wewe, ila sisi tutaeneza neno kwa wapendwa wote. Akatoweka isee, maana ngoma ishakuwa ngumu. Mwinjilisti alikuwa akajificha mahala, ila akawa anashangaa, he, kumbe uwezo wa Mungu ni mkubwa mno kuliko hata uwezo wa Nze Okoro. Kwa hiyo hapa sasa hivi kumbe haipaswi kutetemeka wala kuteteleka kwa chochote kile. Lilipotulia kilingeni, likaanza kugonga ngoma na kumuita mchungaji kimaajabu kabisa. Anatumia nguvu za giza ili apate kumuua mtumishi. Kweli aisee, akafika eneo la machinjioni, ila Oledo aliliona hilo tukio, akaamua amtoe uchawi wote yule mtumishi wa Bwana. Mtumishi akapata fahamu zake, akawa haelewi, mimi fanya kitu gani hapa kilingeni, kilinge cha waganga? Ngoja niende zangu bana. Huyu Nze Okoro kucheki hivi, nyama yake haipo, michongo ikawa inafeli. Haelewi kimetokea kitu gani mpaka haya yote yanatokea. Alifoka sana, alifokea sana miungu yake. Alivyorudi akajikita kwenye maombi, kemea sana roho za muovu shetani, huku akisaidizana na mwinjilisti wake. Mwinjilisti akavua na mkanda kabisa aisee, akawa anachapa mapepo, chapa sana, chapa katika ulimwengu wa kiroho, kemea mno aisee.
Roho wa Bwana hakika amewashukia watu hawa. Binti yeye akaendelea na masuala yake ya kulegeza nguvu za baba yake, ili mradi tu zisiweze kuwadhuru watu. Michongo ya kuvunja yai na nini, si unajua tena. Naomba mrudie maneno yangu. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
ili kila amwaminie asipotee,
ili kila amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele,
bali awe na uzima wa milele.
Makofi tafadhali. Hasa walivyorudia mara ya pili, Mnyamwezi akatokea. Ameshaonya sana, ila bado anaendelea tu na swala lao. Kwa kuwa kumuua mtumishi imekuwa ngumu, akawapiga kimbola waumini wawili pale, wakafa pale pale. Akambeba mkewe, kisha akatoweka naye chapu sana. Na hapo kadai kuwa ni mwanzo tu, ataendelea kuua mmoja baada ya mwingine mpaka wote watakapopuputika. Alivyotua naye nyumbani alimgombeza sana, maana anaamini mke wake ndiye msaliti. Akapanga jambo baya sana kwa mkewe. Sasa wakati wametulia hapa, yeye anaendelea kuongea na miungu yake. Hapo anavuta nguvu na vimbora vikali sana ili amwangamize mke. Alivyotuma, Oledo akazuia mchongo. Mama yake akiwa haelewi chochote kile kinachoendelea. Shambulizi lingine zito, Oledo akalikataa. Mzee akapaniki kinoma, akainuka. Ndo pale alipowasogelea karibu ili amuue direct. Kweli ese, akamfumua mmoja tu, mkewe akafa. Binti yake Oledo alimuuliza mzee wake kwa nini amuue mama. Akakazia kuwa yeye amechagua upande wake tofauti. Binti akadai kuwa anataka amshangaze jambo, maana yeye binafsi kazaliwaga na uwezo wa ajabu tu, kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumshinda hata baba yake. Kwanza akamgusa mama yake pale na kumwamuru afufuke, akainuka ise. Mzee akawa anashangaa, akajua kumbe ndo wewe uwaga unazuia mambo yangu. Binti akakubali kuwa yeye ndiye na sio mama yake. Akahitaji afanye jaribio pale la kumuua mtoto wake, ila ikawa ngumu sana ise. Akadiriki kujaribu mara kadhaa, ila ngoma ni ngumu. Oledo akaanza kumminya mzee wake huku akimuuliza kwa nini amekuwa mwovu wakati amepewa kipaji cha kuweza kusaidia watu, yeye anatumia katika swala la kujipatia kipato na kuwatesa watu wengine. Na ukizingatia hapo awali hakuwaga hivyo. Sasa kilichopelekea mpaka yeye kuwa bandidu ni baba yake mzazi. Baba yake mzazi ambaye alifarikigi miaka kadhaa iliyopita. Baba yake alikuwa ni mtu mwema sana. Uwezo wa kuponya watu magonjwa aliufanya bure kabisa bila hata kulipwa chochote. Licha ya kuwa walikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Hii system ya baba yake hii, kwa namna alivyokuwa anatoa huduma bure, ilikuwa inamkera sana ndugu Nze Okoro. Alikuwaga na rafiki yake ambaye alimjaza sana upepo wa kutosha kuwa asiwe mjinga, maana yeye binafsi baba yake ambaye ni mganga anapiga sana pesa kutokana na hizo huduma anazowapa watu. Hii ilimkaa sana moyoni mwake. Akaahidi kuwa pindi baba yake atakapomwachia kijiti cha uongozi lazima awe tajiri, awe na mali nyingi sana. Hapo ndo mwanzo wa yeye kulimbikiza mali nyingi sana za kutosha. Alikuwa anawapola watu bila huruma yoyote ile. Kwa matendo aliyoyatenda akapigwa pini, hawezi akatoka. Akapigwa shoti nzito sana, akaanguka chini, akamezwa na ardhi. Mama alimlilia sana mume wake kwa kuwa alikuwa anampenda mno. Sema tu uchawi ndo aliuthamini zaidi kuliko utu wa watu. Basi bana, kwa kuwa mwovu ameshaondoka kwenye hichi kijiji, amani na upendo vimerejea kama zamani. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Stronger Than Gods. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika.
Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. Lenji